Songa mbele, mwenda zake Chris Kirubi alichangia pakubwa katika kutafuta suluhu ya kisiasa kwenye uchaguzi wa mwaka 2007 baada ya machafuko na maafa kushuhudiwa.
Hilo ni kwa mujibu wa viongozi mbalimbali waliohudhuria ibada ya mazishi ya mfanyabiashara maarufu Kirubi katika kanisa la FEM mtaa wa Karen hapa jijini Nairobi.
Na mwanahabari wetu Seth Olale alihudhuria si kwa kuomboleza pekee, lakini kuiandaa taarifa ifuatayo.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alikutana uso kwa uso na mwenzake wa mrengo wa NASA kutoka chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa mara ya kwanza kwenye ibada ya mazishi ya marehemu Chris Kirubi, baada yao kujibizana hadharani kuhusu urithi wa rais kwenye uchaguzi wa mwakani. Hata hivyo, wawili hao waliweka tofauti zao za kisiasa kando na badala yake kumuombeleza Kirubi na kumtaja kama mpatanishi wa wanasiasa, hasa katika jukumu alilochukua baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 uliokumbwa na ghasia.
Chris came and passionately pleaded with me to agree at least to have a dialogue with Kibaki at that time. He was so passionate, and because of the old time's sake, I said, well, I'm ready. And then arrangement were made for this meeting in Sagana with Kibaki.
The mission was simple. It was to tell me, you have to act in a manner that saves our country. This, as you remember, was following the post-election violence of 2007 and 2008. And that is how I became our country's 10th vice president.
Min gairi ya hayo, siasa za urithi wa rais hazikukosa kuzungumziwa, huku kiongozi wa ANC Wycliffe Musalia Mudavadi na Raila wakionekana kurusha vijembe vya kumlenga naibu rais William Ruto katika semi zao.
Every time, remember when your boss is there, do not try to outshine your boss. That was Chris Kirubi at a very personal level.
And he was also an enemy of corruption. We talk very passionately against corruption. He said there is very many ways of making wealth without having to steal. Those who steal, and after stealing that money, then they will run around and give donations to schools in terms of buses, women groups, youth, and then come to churches and donate millions of shillings.
Mbali na siasa, familia na jamaa wa mwenda zake Kirubi waliapa kuendeleza usogora wake hasa katika ulingo wa biashara.
We had a dinner here in the church to raise funds for that prayer meeting in Uhuru Park. And I remember when I stood to speak, the late Chris Kirubi asked me how much money we needed for the event in Uhuru Park. And when I gave him the figure, he said that he was going to pay the entire amount and that now dinner should be served. Chris was a giver.
We think of a life of luxury and worldly belongings. But more than anything else, Christopher John Kirubi loved his family.
Chris Kirubi ambaye amesifiwa na wengi kama mwanabiashara shupavu na ambaye aliendeleza uchumi wa kitaifa atazikwa katika shamba lake katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu hiyo kesho. Seth Olale, NTV, Karen, kaunti ya Nairobi.
Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Mie nitamkumbuka tu kama DJ CK.